الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1447, katika darsa ya risala min Maalim at-Tauhid لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na المسألة الثانية حد التوحيد وحقيقته، kutueleza uhakika wa tauhid, na tukafikia katika kueleza vigawanyo vya tauhid. Tulizungumzia katika kikao kilichopita tauhid ar-rububiyya, na tukaeleza na tukanukuu maneno ya salaf katika kulizungumzia suala hili. Leo insha Allah taala tutajaribu kumalizia vigawanyo viwili vilivyobakia, القسم الثاني والقسم الثالث. قال الشيخ حفظه الله تعالى: والقسم الثاني توحيد الأسماء والصفات. توحيد ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, وهو إفراده سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى الواردة في كتابه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. Tukisema توحيد الأسماء والصفات maana yake nini? Maana yake ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake mazuri na sifa zake tukufu zilizokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hatutangulii zaidi ya Qur'an na sunna. Tumuite Allah subhanahu wa ta'ala majina aliyojiita mwenyewe katika kitabu chake au aliyomwita nayo mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika tumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa alizojisifu nazo mwenyewe katika kitabu chake au alizomsifu nazo mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika majina na sifa za Allah hakuna nafasi ya mtu kutumia akili yake akatunga jina au akatumia akili yake akatunga sifa akampa nayo Allah subhanahu wa ta'ala, iyadhan billah. Kwa sababu jambo la majina na sifa za Allah ni ghaibu, sisi hatujui isipokuwa kwa kiasi ambacho tumeelezwa katika Qur'an na Sunna. Qala Allah ta'ala: Allahu la ilaha illa hu lahu al-asmaul husna. Kathibitisha Allah katika hii aya kuwa ni yake yeye majina mazuri. Kwa haya majina mazuri yaliyobeba sifa nzuri ndani yake ni yake yeye Allah peke yake, hana mshirika na yeye. Katika ile sifa ya ukamilifu hana mshirika na yeye. Waqala ta'ala: qul ud'u Allaha au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Hii aya katika suratul Isra aya 110, bimaana baada ya hii yaja aya ya mwisho ya sura, waqul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada ila akhir al-aya. So suratul Isra ina 111. Hii aya 110 Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, Qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman, ay qul ayuha ar-rasul, sema ewe mtume wangu, liman ankara alayka ad-du'a biqawlika ya Allah ya Rahman, waambie hao waliokukataza wewe kumuomba Allah kwa kumuita ya Allah ya Rahman. Sema Quraish walipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam sema ya Allah ya Rahman, wakawa sema kuwa huyu atuambia kuwa tumwabudu mmoja peke yake Allah, lakini yeye waabudu zaidi ya mmoja, amwabudu Allah, amwabudu Ar-Rahman, wote waomba hao. Allah subhanahu wa ta'ala akawarudi washirikina kwa haya maneno akasema, qul ud'u Allah au ud'u Ar-Rahman, waambie ewe mtume wangu hao wanaokukataza wewe katika dua yako kuomba ya Allah ya Rahman. Allah huwa Ar-Rahman ismani lahu subhanahu wa ta'ala. Allah na Ar-Rahman yote haya ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fad'uuhu bi ayyin minhuma, qul ud'u Allah au ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u. Kwa waweza kumuomba na yoyote katika majina haya. Wataka kumuomba ya Allah ya Rahman, muombe, yote ni majina yake. Au bighairihima min asma'ihi falahu al-asma'ul husna, au uchague jina lolote katika majina mengineyo ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa uchunge ule munasaba katika kujikaribisha na Allah na kutawassal kwake kwa majina yake, iwe lile jina unalolitumia lalingana na kile unachokiomba. Namaanisha nini? Kwa mfano, ukiwa waomba rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, waweza kutumia jina Ar-Rahim, Ar-Rahman. Tuko pamoja? Kwa hivyo wasema kwa mfano, Rabbana ati, Rabbana taqabbal minna, wamuomba Allah akutakabalie maombi yako, wasema innaka anta as-sami'ul alim, sababu Allah yuwasikia, yuwajua, kwa hiyo yasikia maombi yako, wamuomba kuitikie. Lakini kwa mfano ukiwa waomba dua ya kuwapiza, Allahumma ahlikil kafarata, hausemi ya Rahman ya Rahim, sababu hapa sasa kile unachokiomba hakilingani na majina haya. Kwa hiyo waomba kwa jina gani? Ya Aziz, ya Jabbar, mfano majina kama. Kwa iwe ile dua yalingana na yale majina unayotumia yalingana na nini? Na ile dua unayoiomba. Kwa huwezi kusema Allahumma alayka bil yahud kisha sema ya arhamar rahimin, la, ya Aziz dhu intiqam, ya Qawi, ya Jabbar. Watumia ile majina ambayo yalingana na kile unachokiomba. Ili muhimu sana lieleweke. Na hapa ndio utakufahamu umuhimu wa kufahamu maana ya yale majina unaombea nayo, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah akamwambia qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna, ay falahu subhanahu wa ta'ala al-asma' al-husna wa hadhani minhuma wa hadhani minha. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mengi mazuri, na haya mawili Allah na Ar-Rahman ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fad'uuhu bihima au bighairihima min asma'ihi al-husna, kwa muombe kupitia majina haya au mengineo katika majina mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ana majina mazuri. Halafu haimaanishi kuwa jina likiwa zaidi ya kitu kimoja au jina likiwa zaidi ya moja kuwa kile kinachoitwa kwa jina lile chawa zaidi ya mmoja. Na nyinyi hili mwalijua hata kibinadamu, walillahi almathalu al'a. Waweza kumwona mtu asli ya jina lake aitwa Muhammad, lakini akawa ni mtu wa vituko vingi, vituko vingi mpaka akaitwa Modi. Huyo huyo mtu mmoja badala ya kuitwa Muhammad kaitwa Modi. Kisha kwa kuwa kule mtaani afanye vituko zaidi akaitwa Kichaa. Sasa uenda kwa Kichaa bwana, Kichaa ashajulikana Modi huyo Kichaa, na huyo Modi ndio huyo Muhammad.
Huyo mtu mmoja majina matatu. Umeona? Hili ni jambo ambalo nyinyi mliona na ni yule yule mmoja. Kuna watu wana majina yao mazuri kabisa, lakini ukienda mtaani kwao kule ukamwita kwa jina hilo hakuna anayemjua. Na hili latokea mara nyingi ukiwasoma na mtu shule ama madrasa. Pale shule pale aitwa na jina lake lile ambalo ameitwa nalo na mzazi wake. Kasikia mtu aitwa fulani. Sasa nyinyi mmezoea pale shuleni mwamuita kwa jina lake, kumbe mtaani hakuna hata mmoja mjua jina lake ni nani. Wewe muona mtu aitwa kwa jina tu, pengine la mchezaji mpira, ama kaitwa kwa jina la mtu yoyote hivi mashuhuri huko, kabandikwa lile jina, basi lile jina lake lenyewe likapotea kabisa, lakini yule yule mtu mmoja. Kama kwa mfano mwizi aitwa kijambazi, sio umeona yule kijambazi, lakini ukiuliza jina lake kumbe aitwa Ali, ameitwa Abdullah, ukasha kumbe huyu bwana aitwa Ali eh. Lakini wewe nenda kusema bwana nilikuwa namtafuta Ali, hajulikani. Wewe nenda mtaani sema yule bwana yule kijambazi nitampata wapi? Ah, yule yuko pale, utaonyeshwa. Huyo mtu mmoja. Sasa ikiwa hili lawezekana kwa viumbe dhaifu, كيف بخالق السماوات والأرض سبحانه وتعالى ولله المثل الأعلى. Allah subhanahu wa ta'ala na majina mengi mengi sana ambayo yamekuja katika kitabu cha Allah, kadhalika katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo sisi tumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika majina haya na sifa hizi, hatumshirikishi na yoyote. Qala jalla wa ala, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Haya yaliyotajwa hapa yote ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala mengi. Kwa hivyo na haya majina yamhusu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na kwa maana yake na sifa yake iliyokamilifu ni yeye peke yake. Kwa hivyo tumpokesha Allah katika majina na sifa zake. Sasa hili pia kuna baadhi ya watu la wakera, hawataki pia tumpokeshe Allah kwa majina na sifa zake. Na ukisikia mahali kusema kuna vigawanyo vya tauhidi, usiende, utakwenda kupotezwa. Sasa mtu yapotezwa akiambiwa maneno haya kwa Allah na majina matukufu, muombe kupitia majina haya, usimshirikishe Allah katika sifa zake na majina yake. Kwa mfano katika sifa za Allah, yeye ndiye muumbaji, Al-Khaliqu, majina yake Al-Khaliqu, jina la Allah, amebeba sifa ya kuumba. Tukisema kuwa hakuna yeyote ambaye astahiki sifa ya kuumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tutakuwa tumfanya makosa bana, ndio tupotezwa hivyo kuambiwa Allah ndiye muumba. Tukisema Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake subhanahu wa ta'ala Ar-Razzaq, mwenye kutoa riziki, kwa yeye ndiye anayetoa riziki, hakuna yeyote mwingine anayetoa riziki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika naye katika hilo. Ndio kupotezwa huko. Makhurafi bwana, sijui mwapima na mizani gani? Mizani yenu imepigwa welding chini. Wajua ukienda sokoni pale unaona lile karai lile huwa lapigwa welding kama ambaye limpasuka, kumbe halijapasuka, ile ya kuongezea ongezea zile gramu zile. Kwa hivyo ikiwekwa tu hivi, wewe unaona umepimiwa tamata sawa sawa, kumbe zile nyanya zimpungua, wewe unaona ushinda. Jamaa wevi kwenye mizani. Sasa ndio mizani za kikhurafi hizi. Wewe wapima kwa mizani gani? Vipi mtu atakuwa yuwapotezwa kufundishwa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala anazostahili yeye peke yake? Wapotea vipi sasa? Twende mbele. Tumekubaliana jana katika rububia, tukaeleza kumpokesha Allah katika vitendo vyake. Leo tumekubaliana kuwa Allah ana majina na sifa nzuri. Sidhani kama kuna Muislamu atapinga hilo.
Aseme Allah hana majina na sifa nzuri. Ukisema hana majina na sifa nzuri utapingana na Qur'an. Kwa lazima ukubali, basi ndio ushakubali vigawanyo vya tauhidi. Alqismu athalith, kigawanyo cha tatu, tauhidul uluhiyya. Sasa wewe kabla hujapinga ungeuliza, kwani hii tauhidul uluhiyya maana yake nini? Au kwa jina lingine tu tauhidul ibada maana yake nini? Tukwambia wa huwa ifradullah subhanahu wa ta'ala bil ibada, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika zile ibada tunazozifanya. Bimaana tusimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yoyote tunayoifanya sisi. Kila ibada tunayoifanya iwe ni kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tusimshirikishe na chochote. Kaduai, kama mfano ibada ya dua. Tena warajai, na ibada raja, kutarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khawf, na ibada ya hofu, usimuogope yoyote hofu ya ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na kuna hofu tabii, ile hofu ya kawaida ya maumbile ya mwanadamu, ameumbwa aogopa moto, aogopa, ile si ibada ile. Hii ya ibada ni ile ambayo ndani yake kuna kujidhalilisha na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hofu ya ibada hakuna anayepelekewa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa pia ninasema hivi kwa sababu aweza kuja mubtadi' akwambia, kwani hofu ni ibada, mbona basi tuogopa nyoka? Kwa hiyo kuogopa nyoka ni shirki. Sasa wengine waumiza kichwa kueleza, yani mpaka aje akuelewe sasa wewe wazungumza nini. Hakuna kitu kigumu kama kueleza kitu ambacho kiko wazi. Kwa mfano wewe ukiulizwa maji ni nini, kwani wewe unywi maji? Uliza wewe unywi maji? Si una maji kila siku? Mtu akuuliza maji hivi, maji ni nini? Wewe utanipa kazi nianze kukueleza maji, utaelewa nikikwambia H2O, kisha nianze kufungua sasa ni hydrogen na oxygen zimefanyika hivi. Hii mambo marefu hii mpaka saa ngapi? Kwani hujui maji ni nini? Hujui? Nenda pale pa kutawadha pale, fungua mfereji utaona maji yale, ndio maji yale. Wachokesha watu. Twasema maana ya tauhidul uluhiyya ni kumpwekesha Allah katika ibada. Na hofu imegawanyika vigawanyo viwili. Kuna hofu tabii, hofu ya kawaida tu. Ukiona nyoka hapa hukai wewe. Nyoka kanyanyua kichwa chake hivi, kobra yule, alafu ukae pale, wasema nikiogopa nitakuwa mshirikina. Nani alisema maneno? Wewe khurafi katika akili yako, wewe fikiria mtu asema hivi. Au kaja simba kuvamia, wasema mimi nabaki hapa hapa. Kwa nini? Nikikimbia nitakuwa ninaingia kwenye shirki. Sio maana yake hiyo. Hofu inayokusudiwa hapa ni ile hofu ya ibada ambayo ndani yake kuna kujidhalilisha na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ile ambayo mfano wa mitume wa Allah, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Ile ni hofu ya ibada. Ama hofu ya kawaida hata mitume pia wanayo tabia. Musa alayhi salatu wassalam alipotumwa kwa Firaun, sema rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun, sababu yule ni mfalme, ana nguvu ya kuweza kuamrisha jeshi, kuamrisha watu wakakushika wakakuua wewe. Jambo la kawaida tu. Kiongozi akiwa dhalim, mtu aweza kuogopa kwenda kwake, sababu yule dhalimu yule. Ni jambo la kawaida. Hata mitume pia ile wanalo jambo la kawaida. Lakini tuje kwenye hofu ya ibada hii, ukimpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa umefanya shirki. Kama wale wanaogopa maiti. Kuna kaburi fulani, kuna maiti kazikwa, kabandikwa sifa kwa yule maiti, wafanya hivi wafanya vile. By the way bwana, leo mmeletewa clip bwana, pale Mackinnon Road pamejaa maji kwenye ile kaburi lile. Sasa jamaa wa rekodi kwa sema, jamani, ziara ya maji atakatufanyia mpango, mwambie ajitoe kwenye maji. Si mwambie mwapeleka shida zenu, si shida hiyo, mwambie atoe hayo maji.
Kama iweza kuwasaidia na chochote. Sasa mwaletewa ishara za kila aina, lakini akili, ukiwa na akili ya binadamu ya kufikiria, utajua kuwa hili ninalofanya ni batil. Mahali bwana watu waenda kupeleka shida zao bwana. Leo kwa jaa maji, kumejaa maji, hiyo video ninayo mimi hapa, kumejaa maji. Jamaa walalamika wasema lazima tufanye ni mpango jamani, ziara ya jamaa, ziara kusudia lile kaburi. Maji yashaanza kufurika, inshallah lisombwe, usibaki kitu, kaburi liondoke kabisa kabisa. Kule Sudani ilitokea mafuriko, kuna kaburi fulani ulikuwa wakiliabudu likabebwa na saili, ile mafuriko likabeba, halikubaki kitu. Kama hamwambieni sasa yeye ajiokoe kutoka na yale mafuriko. Mbona hakujiokoa? Mbona hakujiokoa pale? Sasa atakuokoa nini? Ibra upate. Ikiwa yeye hakuweza kujiokoa na ile hali alikuwa nayo, atakuokoa wewe? Sasa kuna sura au taswira ambayo ameitaja Imam As-San'ani rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Tathhirul I'tiqad an Adran ash-Shirki wal Ilhad. Kitabu kizuri sana, kimefanana na Kashfu Shubuhat ya Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Pamoja na kuwa hawa waliishi asri moja, kila mmoja alikuwa kwake, kila mmoja aliandika kitabu kivyake, lakini kwa sababu asli ya aqida yao yote yatoka katika Qur'an na Sunna, maneno yao yamefanana, utafikiri wamekaa pamoja kuandika. Al-Imam As-San'ani asema utampata mmoja wao anapoambiwa kuwa apa kwa jina la Allah kuhusu jambo fulani kuwa wewe ukufanya ama umefanya, mfano asema ataapa kwa jina la Allah aseme uongo, lakini akiambiwa apa kwa jina la walii fulani unayemuitakidi wewe, qala tala'thama wa nataqa bisidqi, ashikwa na kigugumizi pale pale, kisha azungumza ukweli. Bimaana yule walii anayemuitakidi amuogopa wakati mwingine kuliko anavyomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili linatokea, jamaa aogopa ile hofu sirri, hofu ya ibada, awaogopa wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Makosa. Kwa hivyo hii ni ibada apelekewa Allah. Wanadhri, na ibada ya kuweka nadhiri. Kwani wangapi wanaoweka nadhiri kwenye makaburi kuwa mimi jambo fulani nikilipata naja kuchinja mbuzi hapa, na waenda wachinja, watekeleza zile nadhiri pale, badala ya kumwelekezea Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhabhi, na vichinjo. Wangapi ambao waambiwa wachinje kwa ajili ya majini wakachinja? Wako wangapi? Kwani wale wanaosumbua watu, mbuzi mweupe, mbuzi mweusi, mbuzi wa rangi tatu, nani hao? Wote ni hawa wanaopeleka kichinjo kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Arhamkallah. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala yule mnyama ndiye aliyemuumba, ndiye anayempa riziki mpaka akawa mkubwa, na juu yake kwenda kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Eti jini limepanda la kwambia chinja nini, mbuzi. Mbuzi gani? Rangi tatu. Hiyo rangi tatu maneno tu, ile hadithi baada ya habari, lakini yeye anachokitaka ni wewe uchinje. Sasa mwana mtu enda kwa muuzaji mbuzi, nitaka mbuzi wa rangi tatu. Na wewe muuzaji mbuzi, akija mtu akwambia nitaka wa rangi tatu, simuuzie huyo, mshirikina. Kwani wa rangi mbili na rangi moja wana nini? Mbona utake rangi tatu wewe? Asubuhi ba mmetufanya mpaka tuweze kutembea na kuku mashehe. Hapa kwa mfano mimi nikatoka na jogoo alfajiri hapa, nenda kulichinja kule, nenda nivuke kwa mamangu nenda kumchinjia jogoo, ustadhi tunamuona bana. Kwani kwa sababu yao hawa wamfanya mpaka watu waweze kutembea na jogoo. Wallahi utaonekana mchawi, kwa sababu si ndio mambo yao. Wamfanya mashehe wote waonekane maustadhi ustadhi wote waonekane jamaa wao wakuu, hawa watu wakuu wa kufanya yale mambo kwa sababu yao hawa. Hapa msikiti huu mwanzo tulipofungua hapa msikitini ilikuwa mpaka pale msikiti hii imeongezwa, sio kwa pale kibla ilikuwa pale ilipokaa yule akhi, Pale ndio ilikuwa kibla pale. Kwa msikiti mdogo kiasi. Sasa akaja bwana mmoja pale, ndio mara ya kwanza mimi kuwa hapo. Tuanza kufungua. Nafikiri ilikuwa 2012 kama sikukosea, hapa tumefungua 2012. Tuko pale, kaja bwana mmoja akanifuata. Sasa maalim, kwa nataka afanye ile mambo. Fanye mambo gani? Kumbe sijui ni imamu alikuwa kabla huu msikiti kujengwa kulikuwa na msikiti pale, sijui kulikuwa na imamu mganga. Sasa yeye akafikiria mimi pia mganga. Sasa mimi simuelewi azungumza nini mpaka mwisho. Huyu jamaa ataka mimi nifanyie mambo ya kiganga kiganga yale ya chinja chinja yale, sijui fanye vituko gani. Sisi hatufanyi shughuli hizo shekhe, wewe mtegemee yule bwana. Sikumuona tena, sikumuona tena kutoka siku zile. Lakini alikuwa yuaja yuwakombi, yani wao wamefanya mpaka maimamu imamu wameonekana hawa kazi yao ni mambo ya kiganga ganga tu. Sababu si ndio wanavyofanya hawa, wanavyowatapeli watu. Arauka asubuhi aenda kule asoma hiki apate maziwa kule, aenda huko aenda kufanyia watu vituko pale apate nyama. Ndio iishi hivyo. Kuna watu waishi namna hiyo. Alafu wao mashallah hawakwambii uchinje punda, wao wataka uchinje mbuzi, kuku. Alafu tena waweza kuwekewa sharti kuwa umwache hapa hapa, na wewe enda wachinja umletea pale pale, yeye wala tu wala hajali. Kwa hivyo kichinjo ni ibada, haifai kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata yule mnyama unayekula yule, lazima ukimchinja utajijina na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, ama atakuwa ni haramu kumla. Wasala na sala, wasiyam na somo, ila ghairi dhalika min alibadat, na nyinginezo katika ibada nyingi. Ibada ni nyingi sana, lakini zakusanywa katika taarifu nzuri sana ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Hii taarifu utaipata katika kitabu cha Al-Ubudiyya ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Taarifu nzuri sana, ameanza nayo mwanzo wa kitabu chake Al-Ubudiyya. Sema al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, ni jina ambalo limekusanya ndani yake kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia. Min al-aqwali, katika matamshi kama kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, na nyinginezo katika adhkar hizi aqwali. Wal a'mal, na matendo kama vile swala, hija, zaka. Adh-dhahira, yale yanaonekana kama ibada ya swala yaonekana, sio? Na ibada nyinginezo kuonekana. Wal batina, kama ibada ya at-tawakkul, al-khawf, ar-raja, hizi ni ibada za moyo. Kwa hiyo ukiangalia hii taarifu utakuta yaingia ndani yake kila aina ya ibada, na ziko nyingi sana. Ukirejea katika al-usul thalatha ya Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala, amezitaja zile ibada mfano wake, na sababu ya yeye kutaja, sababu baadhi ya watu wadhania ibada ziko katika zile nguzo tano peke yake, bimaana baada ya shahada ajua ni swala, somo, zaka na haji peke yake ndio ibada. La, ibada ni zaidi ya hizo, ziko nyingi sana. Qala wa ikhlas ad-din lahu, kadhalika kumtakasia Allah kila amali unayoifanya, walbaraati min ash-shirki, na kujiepusha na kujiweka mbali na ushirikina na washirikina, kama qala Allah ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah wamtakasie yeye amali zao. Waqala azza wa jalla, ala lillahi ad-dinul khalis, kwa dini ambayo imetakasika kabisa ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala azza wa jalla, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu. Sema hakika sala zangu na vichinjo vyangu na uhai wangu na kufa kwangu, vyote hivyo ni kwa ajili ya Allah, Mola mlezi wa ulimwengu wote, hana mshirika na yeye. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار. Yoyote anayekufa bila ya kutubia Huku aomba mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, ataingia motoni milele, waliyadhu billah. Hadha huwa at-tauhid wa hadhihi haqiqatuhu. Kwa kufikia hapa itakuwa nimefahamika nini tauhid, na huu ndio uhakika wa tauhid. Kisha hapa shekhe akazungumzia kuwa kila kimoja katika hizi tauhid, hivi vigawanyo, kila kimoja katika hivi vigawanyo kina kinyume chake. Tutakuja kueleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, tumalizie kile kilichobakia. Tauhid ar-rububiyya, tauhid al-uluhiyya, tauhid asma wa sifat, kinyume chake tutakuja kueleza insha Allah.